Karibu sana mtazamaji wa Lokoma TV, karibu tena siku nyingine tukiwa tuko imara kabisa, tunafanya uchambuzi wa kina. Niko na Hamis Junior, ukipenda unamuita Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niliyeshika kipaza si mwingine ni Arif Abdallah, ukipenda niite ZW Junior, hautakuwa umekosea. Cha muhimu ili kupata notification za Lokoma TV ni kusubscribe channel ya Lokoma TV. Pia usiache kutufollow kwenye account zetu za Instagram, tunajulikana kama Lokoma TV underscore. Bana Hamis, asalamu alaikum.
Waalaikum salam, mambo vipi?
Safi, tunamshukuru Mungu. Vipi mambo yanasemaje?
Mambo alhamdulillah, tunapambana kadri siku zinavyozidi kwenda, changamoto zinaongezeka, lakini umri pia unatuacha.
Dirisha ligi kuu bado halijafungwa, linaendelea na kumekuwa na uvumi kwamba muda wowote kutokea sasa Elie Mpanzu kutokea AS Vita Club anaweza akasajiliwa na klabu ya Simba. Ukimwangalia Elie Mpanzu anaenda kufita akiwa na klabu ya Simba kutokana na usajili ambao umefanyika mpaka sasa. Tumeona ongezeko la Joshua Mutale, ongezeko la Awesu Awesu, Jean Charles Ahoua, wote wanacheza kwenye nafasi hiyo hiyo moja. Unamuona Elie Mpanzu akipenya kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Fadlu Davids.
Okay, obviously hakuna kitu kizuri kama kuwa na kikosi kipana. Kuwa na kikosi kipana kunakupa faida nyingi sana, hasa ukiwa mwalimu, kwa sababu haikupi kukumiza kichwa kutokana na machaguzi ambayo ni machache, isipokuwa inakupa advantage ya kuangalia nani ambaye amekuofa vizuri mazoezini, nani ambaye unaweza ukamtumia katika mechi. Ukiangalia kikosi cha Simba Sports Club wamefanya sajili hasa katika eneo la ushambuliaji, na wachezaji takriban watano mpaka saba ambao ni wapya. Ukiangalia kikosi cha Simba cha msimu uliopita, wachezaji muhimu ambao wameondoka na walikuwa tunaweza kusema ni backbone ya klabu ya Simba. Namzungumzia mchezaji kama Saido Ntibazonkiza ambaye kila msimu takriban misimu miwili inaisha, Saido Ntibazonkiza amekuwa na namba nzuri msimu ukimalizika, lakini pia msimu uliopita alishindanishwa kiatu yeye na Fiston Kalala Mayele kutokana na ufungaji ambao amefanya katika msimu uliopita. Lakini ukiangalia Clatous Chota Chama na yeye si moja kati ya wachezaji wa Simba kwa sasa. Kitu ambacho hakuna mwana Simba ambaye alitegemea pengine kuona Chama akiondoka. Unaona maigizo mapya Awesu Ali Awesu, Jean Charles Ahoua, lakini pia unaona kina Joshua Mutale, kuna kina Somba Onana, wote ni wachezaji ambao wana kitu ambacho wanaiofa Simba. Onana ni kuambie kuna baadhi ya mechi zilikuwa ngumu kwa klabu ya Simba, lakini Onana alienda kuzibadilisha mechi hizo na kuwa positive kwa upande wao. Kwa hiyo nahisi Elie Mpanzu ni mshambuliaji ambaye anasimama chini ya mshambuliaji, attacking midfielder unaweza kusema hivyo, lakini na aina ya Clatous Chota Chama. Najua wachezaji ambao wanatumia mind kubwa sana kuchezea mpira ni wachezaji hotari na hatari wanapofika katika eneo la lango. Simba wanaye Jean Charles Ahoua. Ahoua ni mchezaji ambaye hakuna mtu ambaye ameona ile clip ambayo ilipostiwa na klabu ya Simba akambeza kutokana na kile ambacho amekionesha. Kila mmoja anasema pengine msimu ukiwa mzuri kwake anaweza akawa MVP, pengine anaweza akawa MVP. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto zinazidi kwa wachezaji, lakini ni faida kwa kocha, kwa sababu hamna kocha ambaye hahitaji wachezaji wazuri. Ukiniuliza Manchester City pale kuna wachezaji wazuri na wanacheza katika eneo moja. Umeona sasa hivi Manchester City ameongeza mchezaji anaitwa Savinho. Eneo lake la Savinho anacheza Phil Foden, kuna Jeremy Doku, kuna Jack Grealish, kuna Lewis. Kwa hiyo mwalimu anapata advantage kubwa ya kuangalia kuna michuano mbalimbali, kuna NBC Premier League, kuna FA, kuna shirikisho ambalo Simba anashiriki. Hawa watacheza shirikisho, hawa watacheza FA, hawa watacheza NBC Premier League. Kuna michuano ya Mapinduzi. Sasa hivi kuna additional tournament ya Muungano ambayo ilifanyika Aprili mwaka huu. Kwa hiyo kwa upande wangu nahisi ni faida kubwa kwa Simba Sports Club, lakini wale ambao wanacheza katika eneo la ushambulizi nafikiri kwangu mimi ndo wana kibarua, kwa sababu endapo utakuwa huoneshi, mwalimu anaweza akaweka nje akampanga mtu ambaye ana nafasi kubwa ya kuweza kumpa matokeo.
Nadhani umemwangalia vizuri, pengine kwa kumwangalia kwenye mechi ama kwa kuangalia clip ambazo wakimuonyesha Elie Mpanzu. Ukimwangalia Elie Mpanzu, Joshua Mutale, unaona anaenda kuongeza nini au ni tofauti yake yeye Joshua Mutale, labda Kibu Dennis, Awesu Awesu, Jean Charles Ahoua, iko wapi tofauti yao watu wao, yani pamoja na yeye Elie Mpanzu, yani tofauti yake nini itakayomfanya labda kocha amfikirie kumpanga kwenye kikosi chake?
Tofauti ipo kubwa. Elie Mpanzu anaweza kusema anafanana sana na mchezaji Joshua Mutale. Joshua Mutale ambaye alicheza katika klabu ya Power Dynamo ambao tunakumbuka hapa alicheza klabu ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Simba. Kile ambacho alikuwa anakiofa Joshua Mutale katika pitch, na hisi kwa upande wangu mimi ndio kitu ambacho anaweza kukiofa Elie Mpanzu ambaye kwa binafsi tu ama kwa namba tu zinazoongea, Elie Mpanzu amekuwa na wakati mzuri sana AS Vita Club ya pale DR Congo, na utaona kwa nini klabu ya Simba inamng'ang'ania ni kwa sababu ni mchezaji ambaye ameonyesha katika ligi ya Kongo. Ligi ya Kongo inashabihiana sana na ligi ya Tanzania, na wachezaji wengi kutoka Kongo wamecheza sana Tanzania na wameyazoea mazingira ya Tanzania. Mlinzi ambaye ameondoka ndani ya klabu ya Simba msimu uliopita, Henock Inonga Baka, alikuwa anacheza katika klabu ya Simba lakini ametokea DR Congo. Kwa hiyo inakupa picha tafsiri ya kuwa hana tofauti sana na wachezaji waliopo, lakini nahisi ana kitu ambacho pengine coach Fadlu Davids anaendelea kuwa convince viongozi wa Simba kwamba yule mchezaji kwa vitu ambavyo nimeviona mimi kama mimi namhitaji ndani ya kikosi, kwa sababu Simba Sports Club tukumbuke tu kuwa toka wameondoka wakina Rally Bwalya, Lewis Miquissone, Clatous Chota Chama, wakati ule wameenda RS Berkane, moja akaenda National Ahli. Ilikuwa ni Simba ambayo inashinda magoli mengi kweli kweli na inacheza mpira mwingi kweli kweli, lakini toka ameondoka wachezaji hawa bado Simba haijakuwa na muunganiko mzuri hasa katika eneo la ushambulizi. Umeona kuna baadhi ya wachezaji ambao wanategemewa kuweza kushinda lakini hawajaweza kufanya hivyo. Toka ameondoka Meddie Kagere, Chris Kope, Mutshimba Mugalu, Jean Raphael Bocco, ingia toka. Toka wameondoka viungo bora ambao walikuwa wanawalisha wachezaji hawa, hakuna mchezaji yoyote ambaye unaweza kusema ni typical striker ambaye amekwenda ku replace nafasi zake. Naweza kukwambia baada ya kuondoka Meddie Kagere, nikukuuliza hapa mshambuliaji ambaye ameweza kufanya vizuri ukilinganisha na Kagere hakuna. Kwa aina ya mpira wa Simba, mchezaji kama Fred Michael Kouablan ana kazi kubwa ya kufanya, na hii ni onyo kwa Fred Michael Kouablan. Anaweza akapewa nafasi, lakini akiangalia performance ya Steven Mukwala, basi mwalimu anaweza akasema kwamba Mukwala ana nafasi kubwa ya kwanza kuliko Fred Michael Kouablan. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nahisi Elie Mpanzu kuna kitu cha ziada ambacho anacho, na ndio maana viongozi wa klabu ya Simba wanaendelea kumng'ang'ania na kutaka sajili yake.
Tarehe 28 kuna mechi baina ya Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs Jumamosi.
Ndio.
Mchezo huu mpaka sasa Young Africans wameshacheza michezo miwili ya kirafiki.
Ndio, ndio.
Wamecheza dhidi ya timu Sukazi Galaxy ama TS Galaxy, wamecheza dhidi ya Augsburg ya nchini Ujerumani.
Ndio. Ndio.
Mchezo mmoja wamepoteza, mchezo mmoja wameshinda.
Wameshinda, ndio.
Ukiangalia mchezo wa kesho, maana mchezo wa kwanza ulikuwa wanacheza na timu ambayo imewazidi level pakubwa, Augsburg, ambao wanacheza ligi kuu ya Ujerumani na wamemaliza nafasi ya 11 kwenye ligi yao.
Sahihi. Ndio. Ndio.
Mchezo uliopita wamecheza na timu ambayo wao ni bora kuliko hiyo timu na misimu mitatu sijui minne kama sikosei kwenye ligi ya South Africa na haijawahi kushika hata top 4.
Ndio.
Mchezo unaofuata wanacheza dhidi ya Kaizer Chiefs ambao ndio miamba katika ligi ya Afrika Kusini. Ukiongelea miamba ya ligi ya Afrika Kusini unaongelea Mamelodi Sundowns, unaongelea Kaizer Chiefs, unaongelea Orlando Pirates.
Ndio. Ndio.
Mchezo huo unaenda na taswira gani? Taswira ya ile ambayo walicheza na Augsburg, taswira ya ile ambayo walicheza dhidi ya TS Galaxy, au taswira tofauti kabisa ambayo wanaenda kuifanya, inaenda kuwakuta Young Africans kwenye mchezo huo?
Kaizer dhidi ya Young Africans. Young Africans wanawajua Kaizer, wamewalika katika michuano hii, I mean kwenye mechi ya kirafiki, lakini pia mara nyingi sana timu kutoka Afrika Kusini zimekuwa haziwapi ule ushindani wa kutosha timu za ukanda huu wa CECAFA. Ukizungumza Simba na Yanga kwa sasa kwa level ambazo wako nazo, huwezi kusema ni timu kubwa sana Kaizer Chiefs, kwa sababu nikukumbushe tu Simba Sports Club aliweza kucheza dhidi ya Orlando Pirates katika hatua ya robo finali michuano ya shirikisho, na uliona matokeo. Simba Sports Club waliweza kutolewa katika hatua hiyo kwa hatua ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo inakupa picha sahihi. Kaizer Chiefs alikuja hapa kwa ajili ya mchezo wa marudiano, wakafungwa goli 3-0 dhidi ya Simba. Vivyo hivyo kwa upande wa Young Africans, kikosi ambacho wako nacho kimeweza kuwa expanded. Umeona kina Clatous Chota Chama ameingia, Jean Oto Baleke ametoka timu ya pale nchini Libya, amerudi katika klabu ya Young Africans. Anajua mazingira vizuri ya Watanzania, anawajua wachezaji wa Tanzania. Ukiangalia aina ya watu ambao wamekwenda kukutana nao, hahitaji nafasi nyingi sana kuweza kuprove kwamba ni striker ama mshambuliaji wa namna gani. Mwekee mpira Nafasi ambayo yupo anaweza kukupa kile kitu ambacho unakihitaji kama mwalimu. Na kwa hiyo nahisi kwa upande wangu mwalimu Angel Gamondi kwake hichi ndicho kipimo sahihi, kwa sababu ukimwangalia Augsburg ni timu ambayo imeizidi sana Young Africans. Ukiangalia pia TS Galaxy kwa upande wa Yanga, Yanga ni kubwa kuliko TS Galaxy. Kwa hiyo at least Kaizer Chiefs hawa wanaweza tukasema ni kipimo sahihi kwa upande wa Young Africans. Na nahisi kwa upande wangu mimi challenge inakuja kwa mwalimu. Kile ambacho tulikizungumza kwa Simba ndo hicho hicho ambacho kipo kwa upande wa Young Africans. Young Africans wana wachezaji kadhaa ambao wamekuwepo katika kikosi cha Yanga, lakini ukitazama igizo la wachezaji wapya kama Clatous Chota Chama, kuna kitu ambacho kimekwenda kuongezeka. Chama ni magnifico, ni mchezaji ambaye anatumia sana akili wakati anakwenda kushambulia, lakini ukimwangalia Podo Pacome Zouzoua msimu uliopita alikuwa na wakati bora kweli kweli. Stephane Aziz Ki kwangu mimi naweza kusema ndio most valuable player uliopita, lakini pia ukitazama mbavu za Young Africans hadi hivi sasa unapata ukakasi, ni nani anaanza, ni nani anakaa nje. Ukimpanga Maxi Mpia Nzengeli anakupa kitu, ukimpanga Pacome anakupa kitu, ukimpanga Chama anakupa kitu. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba Young Africans wamekwenda kule tu kutembea. Kwangu mimi Yanga wamekwenda kule, kuna kitu ambacho ataondoka nacho. Mwalimu anafaidika na wachezaji kama Kennedy Musonda, speed yake, intensity uwanjani, akili yake, lakini pia anavoforce kutafuta goli. Nikukumbushe mchezo wa dabi wa 5-1, goli pekee la Yanga la kwanza lilifungwa na Kennedy Musonda, cross ambayo ilipigwa na Yao Kouassi Attohoula, cross ambayo anaunganisha Kennedy Musonda. Kwa hiyo kwa upande wa mechi ya kesho ni mechi sahihi na ni mechi muhimu kwa wachezaji wa Yanga, lakini kitu pekee wachezaji wa Yanga na wachezaji wa Simba wanapaswa kujitathmini, kwa sababu timu hizi mbili zimefanya sajili za kutosha kuhakikisha michuano waliopo wanaendeleza ile consistency ya ubora ambayo msimu uliopita walionyesha ama walifanya. Simba alishia tu robo finali ya msimu uliopita dhidi ya Ahly, wameshuka sasa hivi wako shirikisho. Lakini ukimwangalia Young Africans robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns, naweza kusema Masandawana, lakini Yanga ameendelea kubaki katika michuano ya ligi ya mabingwa. Kwa upande wangu ni vipimo sahihi, lakini bado watu wanaendelea kusema kwamba Yanga wanakwenda kule, lakini wamesahau mechi yao ya wananchi, wamesahau pia mechi yao ya dabi ambayo ni tarehe 8 ya mwezi wa 8. Mimi nafikiri wakienda kule wakirudi hapa hawana muda wa kuweza kufanya tena pre-season. Muda ambao wanao hivi sasa ni kuweza kukaa chini na kuimplement kile ambacho wamekifanya kule katika nchi ya Afrika Kusini.
Umeongelea swala la dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa kwenye dimba la Mkapa siku ya tarehe 8 muda wa saa 1 kamili jioni.
Mkapa. Ndio.
Kutakuwa na mechi mbili siku hiyo za nusu finali.
Ndio.
Mapema saa 10 kule New Amaan Complex kutakuwa na mechi ya Coastal Union dhidi ya Azam FC.
Ndio.
Gemu ya Simba na Yanga ambayo itapigwa siku ya tarehe 8 pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Unaitazamaje wewe kama mchambuzi? Unaionaje ni gemu hiyo? Kwa kuiangalia matokeo ambayo yamepita ya mechi mbili za mwisho, Young Africans wamefunga idadi ya magoli 7-2, sio?
Ndio.
Kwenye michezo miwili ambayo wamecheza Simba dhidi ya Young Africans. Unautazamaje mchezo huo? Unaweza ukaingia vile vile, yani Young Africans wanaweza kaingia vile vile kama walivyoingia kwenye michezo miwili iliyopita, au wanakuja tofauti kucheza dhidi ya Simba ambao wachezaji wao kwa asilimia kubwa wengi ni wageni?
Mpira nafikiri ni kitu ambacho tunaweza kusema ni mchezo wa nidhamu. Young Africans matokeo sidhani kama mwalimu Angel Gamondi itakuwa yanampa favor kuwa ana possibility ama ana advantage kubwa ya kuweza kushinda mchezo wa tarehe 8. Na nahisi yeye ndo atakuwa na pressure endapo tu akiona kikosi chake pengine hakifanyi kile ambacho anakihitaji katika uwanja wa mazoezi. Lakini kwa upande wangu wao wana wakati mzuri kwa sababu michezo miwili iliyopita walikuwa na matokeo chanya dhidi ya mtani wao 5-1, 2-1, na nahisi wataanzia pale ambapo waliishia katika mchezo wa 2-1 ambao Young Africans waliweza kushinda wakiwa kama wenyeji wa mchezo ule. Na nikukumbushe tu kuwa mchezo wa dabi siku zote haujawahi kutabirika hata siku moja. Unaweza ukawa timu moja ikawa nzuri ikafungwa na timu dhaifu, timu moja ikawa dhaifu inaweza ikashinda mbele ya timu nzuri. Kwa hiyo kwa upande wangu kitu ambacho naweza ukasema kwa walimu wote wawili, Fadlu Davids kwa mara ya kwanza anaenda kukutana na pressure ya mchezo mkubwa sana katika michuano migumu. Hii ni michuano ambayo ukifungwa unatoka, ni sawa na michuano ya FA. Ukifungwa pale mwenzako anaenda finali, unacheza mshindi wa tatu. Kwa hiyo sidhani kwamba Angel Gamondi na Fadlu Davids kila mmoja anahitaji kuweza kureach katika hatua ya finali. Lakini sasa Kitu ambacho kinakuja kuongeza ladha ya mchezo huu, mmoja alishinda mchezo mmoja uliopita dhidi yao ambao ni Young Africans, alishinda goli 2-1, lakini mwingine alishinda mchezo mmoja dhidi yao katika michuano hii hii ya Ngao ya Jamii pale katika dimba la Mkwakwani mkoani Tanga, katika michuano hii ya Ngao ya Jamii katika hatua ya mikwaju ya penalty tuliona Ali Salem aliondoka na penalty takriban 2 au 3. Kwa hiyo kila mmoja anaingia kwenye advantage yake kwamba mimi nilishinda katika ngao hii ya jamii katika mchezo wa fainali, lakini mmoja ataingia kwamba sisi tulishinda mchezo uliopita wa NBC Premier League. Kwa hiyo itakupa picha na tafsiri sahihi kuwa ni mchezo mgumu ambao mwalimu atahitaji kuweza kuonesha kile ambacho yuko nacho. Lakini mind you, Simba Sports Club wana jukumu kubwa kwa sababu wana wachezaji ambao for the first time wanakwenda kucheza mechi ngumu, mechi ya dabi. Kwa hiyo pressure ya mchezo itakavyowagharimu wa namna ambavyo atakaipokea ndio inaweza ikaleta picha sahihi ya mchezo husika. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi siwezi kusema naweza kuipa Yanga ushindi ama naweza kuipa Simba ushindi, isipokuwa kuwa kila mmoja atakayejiandaa vizuri anaweza akaenda kuondoka na ushindi, lakini michezo ya dabi siku zote inaamuliwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini tusiache kugusia mchezo wa Coastal Union Mangush dhidi ya Azam, bonge moja la mchezo, na nikukumbushe tu kuwa Simba na Yanga mmoja alimtoa mwenzake katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya FA, Simba akifunga Young Africans goli 4-1, lakini Coastal Union dhidi ya Azam, Coast alimtoa Azam akaenda kucheza fainali dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ni mechi ya visasi, huku dabi ya Kariakoo ni mechi ya kisasi, huku mchezo wa Azam Football Club dhidi ya Coastal Union katika dimba la New Amaan Complex Zanzibar ni mchezo wa kisasi.
Mchambuzi Hamis Junior, ukipenda muite Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, anakuambia mchezo ya Ngao ya Jamii ni michezo ya kulipa kisasi. Tunamaliza hivyo. Ulikuwa nami Arif Abdallah kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nilikuwa na mchambuzi Hamis Junior. Cha muhimu ni kusubscribe channel yetu ya Lokoma TV.